Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Habari tuliyopata ni kuhusu mradi wa Wachina wa kutengeneza mabwawa haya na kupiga misingi hii, ikawa maji hapati njia zake ya kupita. Hizi sina pa kukaa, nimeazima nyumba kwa majirani tu na kana napata tabu na watoto. Sasa kwa vile kama kuna msaada wowote, naomba nisaidiwe ni serikali. Hata mtu wowote, kama kuna kampuni, kuna mfadhili wowote, naomba nipate msaada.
Zetu zimeingia maji, tupo karibu, huu ni mwaka wa 10, mvua zinanyesha lakini maji hayajafika majumbani. Lakini tangu uanze mradi wa China maji inakuwa yanaingia mpaka majumbani. Huu ni mwaka wa pili, mvua zinanyesha, maji yanaingia ndani. Tumejaribu kupita sekta nyingi za Pemba kuomba msaada kutusaidia, lakini mpaka sasa hivi hatujapata msaada wowote. Langu imeingia maji, banda langu limeanguka la kupikia, vyumba viwili, chumba ninacholala kimeingia maji na chumba chingine vile vile kimeingia maji. Kuku wangu walikufa, karibu kuku 15 walikwenda walikufa.
Hiyo tuomba serikali watu waone, na nyumba zinaingia maji, watoto wapata shida, kutoka hata nje shida, maji ndani, usumbufu mtupu. Kwa hiyo twaomba watu waje watutizame.
Hapa mie nipo huu mwaka wa 15, na siku moja hajawahi kuingia maji majumbani. Maji yapita, ikishapita mvua maji tayari yenda zake na safari zake. Lakini baada ya kutengezwa mabwawa pale, maji kitoka mwaka huo maji yaingia ndani. Kwa hiyo tuomba serikali au yoyote ule mwenye msaada au yoyote ule mfadhili aweze kutusaidia, atusaidie, kwa sababu tuishi kwenye mazingira magumu. Majumba yetu yana maji, tuishi humo humo, hatuna pa kukaa.
Nyumba yameingia ndani ya kutosha, vyumba viwili viwili na nyumba moja ndogo ya bwana mkubwa Ali, yeye imemaliza kabisa, na mwandishi ameiona, ni shahidi. Ile maji hatukuyatia sisi, maji yametiwa kwa rehema zake Mungu na tuta lililoikwa ni wataalamu waliopewa michoro ni serikali.
Na suala la matale katika bonde la Mlemele ambalo lina skimu ya umwagiliaji, tatizo hili lipo na mwaka lilianza tokea ujenzi wa hiyo skimu. Mwaka jana wananchi walikuja hapa ofisini kulalamikia hilo kwamba nyumba zao pale zilizoko karibu na hiyo skimu zinaingia maji na zinaathirika na kufikia hatua ya kuhama katika nyumba hizo. Na hatua ambayo kwamba tulichukua ni kukaa na uongozi wa wilaya na sekta husika, na wakakubali sekta husika kufanya marekebisho katika maeneo hayo ili kuona wananchi hawaathiriki na hilo. Lakini mwaka huu tayari eneo hilo ni tatizo hilo limejitokeza, na baada ya kuwasiliana na uongozi wa wilaya wanasema kwamba hatua ambazo kwamba tayari kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya imeshakaa na kufanya tathmini na kuona jinsi gani watakutana na sekta husika ili kufanya marekebisho hayo.
Na hatua tulizochukua sisi ni hizo kwamba tumewaita viongozi wetu wa serikali, wamekuja wanalipeleka ofisi ya mthamini mkuu waje wafanye thamani ya kilichoharibika ili waangalie utaratibu mzuri wa kuweza kuwasaidia watu walioathirika. Huu ndio utaratibu wa serikali.
Akizungumza kwa njia ya simu, mkuu wa wilaya Chake Chake Abdalla Rashid Ali amesema.
Ni kwamba ni kweli kwa hilo jambo kuna changamoto kule juu ya mradi wetu wa umwagiliaji wa bonde la Mlemele ambalo limeingia katika asilimia tofauti tofauti za mkoa wa Kusini Kaskazini. Katika kipindi hichi cha mvua maji yamefungiwa ili kuwa maji haya yatumike katika ujazaji wa maji katika eneo bonde lenyewe, lakini ile maji yamefungiwa, imewekwa milango ya kupitisha maji. Kamati ya maendeleo ya Mheshimiwa Sheha na wameelekezwa wananchi kwenye kamati hiyo kwamba maji yanapokuwa mengi wanatakiwa yafungulie yaweze kupungua kiasi majumba ya watu. Kibaya tu ni kwamba hakuelekezwa mtu maalum wa kufanya kazi hiyo. Kamati si kama ni kamati, maana yake ile commitment au ule tayari unakuwa ni mdogo kwa wanakamati hao, maanake hakuna mtu mahususi, imeelekezwa kamati.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.